Nilikuwa najisomea usiku hiyo mida ya saa 7 hiyo, ghafla nikashangaa umeme umekata, socket breaker ikawa imejizima. Nikasema itakuwa ni kawaida kwa sababu waga kama kuna sehemu shoti inakuwepo panajizima. Nikasema ngoja mimi nikalale. Wakati natoka hivi naenda chumbani nashangaa hewa inakuwa nzito. Sasa nilikuwa kuna wadogo zangu na wenyewe walikuwa wamelala, na wenyewe wakawa wameamka. Nikamwambia mbona mnaamka sasa hivi usiku? Rudini mkalale. Baada ya hapo nikaangalia nje naona kama vile hali ya hewa sielewi. Ikabidi nikafungua mlango niangalie huko nje kuna nini. Kufungua hivi nakutana na moshi. Store ambayo ilikuwa tunahifadhia mkaa na vitu vingine inawaka moto. Ndio nikakimbia ndani kwenda kumwamsha mjomba alikuwa amelala pamoja na binamu zangu alikuwa amelala.
Moshi ulikuwa mwingi, kajitahidi kutaka kung'ang'ana kwenda kumwagilia maji, lakini nikashindwa. Matokeo yake majirani wamekuja, kwa kweli tukashambulia, lakini hatukuweza. Mpaka gari ilipokuja ya zimamoto, lakini haikuweza kufika eneo lenyewe kwa sababu ya miundombinu. Basi baada ya hapo wamejitahidi, kazima, kazima, hatimaye tukafanikisha, lakini nyumba ikiwa imeshaungua yote. Kwa hiyo vitu vyote vilivyokuwemo sikuambulia hata chochote. Kulingana na hali nilionayo, kwanza mwaka 2021 nilikuwa na kakaangu akafariki, ikiwa mimi ndio namhudumia. Huu mwaka uliopita mwezi wa 9 tarehe 6 nimefisha mke wangu. Hayo yote ni matumizi ambayo ni gharama ambazo nilikuwa nikitumia. Sasa hata sijasahau, limeingia hili nalo ambalo limepitia kila kitu ambacho kilikuwa kimebaki, yaani kuanzia vyakula, kuanzia chochote kile ambacho kingeweza kunisaidia, mifugo imeenda. Kwa hiyo ndio maana niomba uongozi wa serikali uweze kunionea huruma ili uweze kunipa msaada.
Kwa majina naitwa Molo Juma Molo, diwani wa kata Ipuli, manispaa ya Tabora. Kwa kweli kwa majira ya saa 8 takribani saa 9 kasoro nilipokea simu kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuwa kuna mwananchi wetu ambaye ndugu Michael Petro nyumba yake inawaka moto, inateketea na moto. Kwa hiyo kwa kweli niwashukuru sana majirani pamoja na wananchi kwa ushirikiano mkubwa ambao walionyesha kwa kipindi hicho kutoka kumsaidia jirani mwenzao. Kweli huo ndio uzalendo ambao tunauhitaji, kwa umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kwa kweli niwapongeze sana jeshi la polisi kipande wa zimamoto, kwa kweli wamefika kwa wakati na wamefanya shughuli yao kwa weledi mkubwa kuhakikisha moto huu unakwenda kuzimika. Mpaka sasa mimi mheshimiwa diwani tunajaribu kuchanga changa pamoja na uongozi wangu wa kata kuona namna gani hawa watu wataweza kusukuma sumbuli tatu huku taratibu zingine zikiweza kukamilika, kwa sababu uongozi wetu wa mtaa pamoja na Chama cha Mapinduzi kina taratibu, mwenzetu anapata majanga tuna mtaratibu wa kuchanga tukiongoza mimi mheshimiwa diwani, huwa tunafanya hivyo.
Tulikuta nyumba kubwa yenye vyumba 14 ikiwa inaungua. Askari walijitahidi kupambana na ule moto, lakini ule moto inaelekea ulianza muda mrefu. Sasa na mioto ya usiku watu wanafanya kuistukia tu. Sasa mpaka moto ulivyoanza mpaka wanakuja kutuletea taarifa hapa, kulikuwa na uchelewaji fulani katikati mpaka moto ulivyoanza, kwa sababu watu walikuwa wamelala, mpaka watu wanakuja kustuka kukuta ule moto, wanatuletea taarifa, sasa tunatoka hapa tunakwenda kule. Hali ile nyumba ilikuwa nzuri, ilishika moto yote nyumba vyumba 14, na tulijitahidi kuzima ili kuzuia moto usiendelee kuwaka na kuhamia kwenye maeneo mengine. Na madhara yaliyotokea ni kwamba ile nyumba asilimia kubwa iliungua. Tunaomba sasa wananchi wawe makini, na hasa nyakati za usiku hizi, hata wanapolala vifaa vya umeme basi wasiviache ni muda mrefu. Inawezekana pengine pia ile tukio linaweza ikawa hitilafu ya umeme, lakini ile nyumba ina mgahawa, Ina mgahawa kwa nje. Kwa bado tunaendelea na uchunguzi, pengine wale watu wa mgahawa pale waliacha, pengine walikuwa wanachemsha hata maharage kwa ajili ya kuwahi shughuli za asubuhi.